Baadhi ya wakulima waliokutwa katika foleni ya kupata mbolea za ruzuku wamesema suala la upatikanaji wa mbolea za kukuzia limekuwa na changamoto, hivyo kuiomba serikali kulifanyia kazi.
Mbolea zinakuja, nakwambia muda mwingine hazitoshi, mnapata kidogo, wengine tena rudini nyumbani. Zinakuja tena, mtandao unasumbua tena, unakuja tena kidogo. Kwa hiyo nitakuwa walete faini, walete mbolea inayoweza kutosha.
Bora watuambie kwamba mbolea ya ruzuku haipo au iwepo ile uwepo ule ule mfumo wa kununua dukani, kwamba ninakuwa na hela yangu ninaenda ninanunua ninaondoka. Tofauti na hii ya kwamba ipo ya ruzuku alafu hautukuzii kabisa. Yaani hapo unapoona madukani hamna mbolea yoyote, kwamba hata kama ungekuwa na hela utaenda kununua haipo.
Natamani mbolea iuzwe mahali popote, tunaingia unanunua tu, sio vocha. Mfumo wa vocha unatusumbua kwa sababu mimi tushazoea hapa, naingia hapa nachukua laki na 20 naenda kuuzia, mambo yameisha. Fedha inatafutwa tu kuliko kuweka shilingi 70,000 kwa mfumo huu. Ni kama tunaomba, kumbuka natafuta pesa kwa shida. Alafu pili nafasi ya pili nakuja kupanga hapa kupata mbolea kwa shida.
Dorcas Tinga ni afisa habari kutoka kampuni ya One Acre Fund. Wao ni wakala ambao wanasambaza mbolea. Amesema uhitaji wa mbolea umekuwa ni mkubwa kuliko uingizaji wa pembejeo.
Mwanzo nadhani kutokana na bei ya ruzuku kwamba pembejeo zimekuwa bei rahisi, kwa hiyo uhitaji umekuwa mkubwa kwamba watu wengi wanaweza sasa kuafford kununua mbolea. Kwa hiyo imetokea watu wengi wanataka kununua mbolea, lakini huko sasa tunapoagiza, manake na sisi waagizaji tunakuwa ni kama tunagombaniana, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, kila mtu kule anataka mbolea na vitu kama hivyo.
Changamoto ya kukosekana kwa mbolea za kukuzia kwa kiasi kikubwa kutaweza kuathiri uvunaji wa mazao. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.